Mwanangu asome vizuri, msaidieni asome, nisaidieni.
Sawa mamangu, sija. Hamna shaka. Hamna shaka. Hamna shaka. Kila kitu kitakuwa kipo sawa. Hamna shaka. Kuwa na amani mama, pole. Pole mama, pole pole sana. Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia Maximum TV. Leo hii tumekuja Mbande huku kwa ajili ya kuja kuitembelea familia yenye mazingira magumu, na labda tunikwambie kitu kimoja, kwenye hii familia anayefanya huduma zote za kumhudumia mama yake ni huyu binti ambaye sasa hivi tumemtoa shuleni, tumekuja nyumbani kwao sasa kuja kuingia, na wakati tunakaribia kuingia ndani kwao ambapo anaishi, tumekuta nje kuna sabuni ambazo zinauzwa hapa, na hizi sabuni ni kwa ajili yao tu, wao na mazingira yao. Na hichi chumba ambacho nakiona ndicho ambacho anakaa binti pamoja na mama yake, na anapotoka shule anakuja kumhudumia mama yake, na akitoka akiwa anaenda shuleni anakuwa ameacha kila kitu kipo sawa. Kwa ndani tunaingia, tumemkuta mama ambaye amelala kwenye kitanda, na kitanda hicho ambaye ni godoro niseme hivyo, lipo chini na mlango umeachwa wazi. Kwa maana hiyo sasa ni kwamba hata mteja ikiwa anapita kuja kununua vitu hapa au chochote, inakuwa rahisi yeye kuweza kuona na kuweza kufanya huduma. Tutakwenda moja kwa moja kuzungumza na hii familia ili mradi tujue mawili matatu juu ya hii familia. Mama, sasa hizi. Asante. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo, mzima?
Sima kidogo.
Kakae pale. Kwema?
Kwema.
Tumekusurprise bwana. Yaani tumeingia moja kwa moja tukaanza kuzungumza na wewe. Pole bwana.
Asante,
Ase, pole sana.
asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuena Shabani Kayumba.
Zuena Shabani Kayumba. Umezaliwa mwaka gani?
Mimi nina miaka 50.
Sasa hivi na miaka 50. Nilitumia picha zako siku nyingi sana, kama miezi miwili hivi nyuma iliyopita. Nikasema leo hii nimepata nafasi ya kuweza kukutembelea, nikaona sio mbaya nikutembelea, lakini kabla ya kutembelea nikawa nimempitia mwanao ili mradi tu tuweze kuungana naye paka huku.
Ndio,
Labda niambie, hapa mnaishi ndo hivi hivi ambavyo mnakuwa mnaishi kila siku, wewe na mtoto wako mnalala hapa hapa kwenye godoro hili hili chini hapa?
ndio, ndio hivi hivi tunalala kwenye godoro hili hili kama unavyoliona.
Ase.
Na hili godoro nikilala kama hivi hapa, nikiinuka utakuta kuna bonde, kwa hiyo nakuwa hata miguu inauma, kiuno, mgongo.
Ah, ase.
Umeona umeona hapa, umeona, unaona.
Pole sana bwana. Aha. Nimeona kuna bonde. Sawa. Sasa sisi tunataka tuzungumze zaidi na wewe. Ehe, isogeze hapo. Iache tu hapo pole tukusikie vizuri.
Haya,
Pole kwanza kwa yote unayopitia.
nashukuru.
Umesema ni mama wa miaka 50 sasa. Una watoto wangapi?
Mimi mtoto wangu ni huyu huyu mmoja Lailati.
Mmoja tu. Haujawahi kubahatika kupata mtoto mwingine?
Mwingine alikufa bado mdogo, wa kiume.
Ase. Aha. Unafanana sana na mwanao bwana, hongera.
Nashukuru.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Huyu ana miaka 10, unaingia wa 6.
Ah, kwa hiyo makadirio yuko na miaka 15. Anaingia 16. Aha. Na hapa ambapo unaishi ni kwako, nimepewa taarifa.
Nyumba yangu.
Ah, ulijenga vyumba viwili.
Nilijenga vyumba viwili.
Hicho kimoja umekipangisha?
Hapana, choo kimoja sijapangisha, sababu hapa hata nikitaka nilisema nipangisha, huku panavuja kwenye na huko tena kuna vuja.
Ase. Pole bwana.
Kwa hiyo hichi chumba tena ndo nikaona nihamie kwa sababu pia kina nani.
Sawa. Kwa hapo ulipo wewe hauwezi kufanya nini na nini. Hauwezi kutembea, kusimama wala chochote.
Siwezi kutembea wala kusimama.
Wewe ni wa kitandani masaa yote.
Kwa sasa hivi ni masaa yote, hata kukaa siwezi sasa hivi kwa sababu na donda. Lakini nilipokuwa sina donda nilikuwa nimeshaanza kufanya mazoezi kidogo kidogo, nakaa napiga magoti, natambaa na magoti.
Hadi sasa hivi unatambaa kwa magoti?
Kwa sasa hivi siwezi kutambaa kwa magoti kwa sababu donda hili donda, alafu hata hivi siwezi kwa sababu tena miguu imekuwa haiwezi tena, ina nguvu.
Shida ni nini? Ah. Sawa. Mtazamaji, labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho kitakuwa sahihi na salama kwako ni kwamba huyu mama nilitumiwa picha. Nilivyotumiwa picha nilimkuta zile picha nilizotumiwa zinatisha kupita kiasi. Ana kidonda kimoja ambacho kipo mgongoni, kidonda ambacho ni shimo kubwa kiasi kwamba linatisha. Yaani ukubwa wake kiasi kwamba ukiangalia unaweza kusema kabisa kwamba huyu mtu bana, huyu uhai wake ni mfupi. Lakini kwa uwezo wa Mungu leo hii tumemkuta akiendelea kuwepo hapa. Lakini changamoto iliyopo, hakuna matibabu yeyote anayoyapata akiwa hapa. Huo ndio uhalisia wa mambo jinsi yalivyo. Na sasa hivi anamtegemea binti yake wa miaka 15 Lailati huyu, ambaye yeye anasoma, yuko form 2, anaenda shuleni akiwa tayari ameshaweka mazingira nyumbani sawa, na akirudi masuala yote yanaendelea kama kawaida. So huduma zote, masuala yote anapambana huyu binti yake. Anakutana na changamoto nyingi sana, ukizingatia ndo umri sasa huu wa miaka 15 kwenda 16, ndo namna ambavyo anaendelea kwenye kupevuka zaidi na zaidi. Sasa yeye ndo anayeshughulika na kumhudumia mama yake. Na jambo linginewe ni kwamba mama amesema kwamba hakuwahi kubahatika kupata mtoto zaidi ya huyu, kwa sababu mmoja alikuja akapitiliza kwa uwezo wa Mungu. Sasa amebakia huyu mmoja tu wa kike Lailati, na sasa ametoka shuleni kwa ajili ya kuja kutupokea sisi, na huyu aliyeniruhusu mimi nimchukue ni mwalimu wake. Nimempigia simu kaniruhusu, akamwagiza atufate tulipo, tumekuja naye nyumbani kwao. Kwa hiyo tumekuja rasmi kwa ajili ya kuweza kuletea ripoti hii ya hii familia ambayo wako mama pamoja na mtoto wake kwenye chumba chao ambacho ukitazama hapa chini unaona godoro namna ambavyo lilivyo chafu, unaona neti namna ambavyo ilivyofungwa fungwa, lakini pia na kamba kamba ambazo zimefungwa juu ya neti huko, kwa sababu tu hawana cha kufanya, hawana kitu cha kuwasaidia. Lakini pia ukiangalia hapa utaona mama kasogezewa kila kitu kwa karibu hapa. Sijajua mama, hivi vyombo ambavyo vipo hapa ni kwa ajili gani vipo hapa? Ni kwa sababu ukitaka maji unakunywa au kwa sababu gani?
Hivi vyombo ananiwekeaga maji kama humu nilishakula hapa, ndo kuna vitu kama hivi nimeweka hivi ili nzi zisinani, lakini hapa aliniachia, alininunulia vitafunio akaniachia hapa nikala.
Ah, aha. Ah, aha.
Kwa hiyo kama hivi hapa palikuwa vitumbua hivi hapa
Eh. Ah, onyesha basi waone watu.
niletewa hivi hapa
Ah, okay, wamekuletea vitumbua na kachumbari kachumbari eh? Ni nini ile?
nini hizi kacholi alinunulia hapa, ameacha amenunulia vitafunio vya chai, ameacha amenunulia.
Ah, kachori. Sawa sawa. Ah, okay.
Kwa hiyo akirudi hapo ndio kama hivyo, kama kuna tembele aje atengeneze tupike tule.
Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama hivyo amekuja na yeye hivyo, kama ndio hivyo anasikia njaa na yeye anaanza kula kwanza hivi vitumbua.
Ah. Mm. Mwanao huyo? Ase, sasa.
Ama kama kuna kitu anakula na yeye anaanza, kama kuna mboga anapika nako.
Eh. Mhm. Sasa naomba nikuulize kitu Mama Lailati. Wewe unaumwa nini hasa mpaka kimesababisha umelala hapo kitandani?
Mimi nachoumwa ni donda.
Eh. Eh. Hilo donda lilitokana na nini?
Donda hili
Eh.
nilikuwa nafanya
Mazoezi ya nini?
mazoezi ya kama kutembea tembea.
Wakati huo mzima kabisa.
Nilikuwa naumwa kama hivi, nilivyokuwa naumwa kama hivi nikaanza kutambaa kutambaa, nikawa nafagia fagia hapo, naenda watoto wananimwagia takataka nachoma.
Mm. Eh.
Haya, yanaenda shule, aniacha naenda naoga, ananiwekea tu maji naoga.
Mm. Yaani mimi nataka nijue sababu ya maradhi yako, nini kilichokulaza hapo chini?
Nilianguka na kidude kile cha kufanyia mazoezi.
Ulianguka na kidole gani? Ulikuwa na tatizo gani mpaka ukaanza kufanya mazoezi?
Mimi
Mimi nataka nijue, usilikuwaga mzima unatembea vizuri? Ulifanyaje sasa mpaka ukaanza kufanya mazoezi?
nilikuwa naumwa, nilijisikia tu naumwa, najisikia homa homa, mara nikaona mgongo ukaona niuma, mara nikaona nguvu miguuni hamna.
Ulikuwa unaumwa nini? Mm. Eh. Kwa mwaka mmoja au kwa miaka mingi?
Nguvu miguuni ikawa hamna, ikawa kama kwa miaka
Kwa miaka mingapi? Mm.
mingapi, miwili, nikawa nimeenda hospitali.
Mm.
Nikaenda hospitali Wakawa wamesema kuna nani, kuna huku kwenye mgongo kuna gololi sijui zimefanyaje pingili.
Mm.
Basi nikatoka, wakawa wamesema inabidi niwe na kwenda kufanya mazoezi.
Wakati huo ulikuwa unaweza kutembea kidogo.
Nilivyotoka kule hospitali, walivyoniambia niwe narudi kufanya mazoezi, hapana, nilikuwa siwezi kutembea. Kwa hiyo nikarudi kufanya mazoezi, hela nikawa sina tena, wakunipeleka hamna. Basi nikarudi tena hapa. Nilivyorudi hapa ndio sasa nikawa nafanyishwa mazoezi ya kawaida na majirani.
Na nani?
Baadaye ndo mwanangu sasa akashika tena, akawa ananifanyisha, anachua na mafuta ya nazi, ananichua, ananifanyisha hivi magoti, nashikia viti. Matokeo yake nikaweza kupiga magoti.
Sawa, jambo lingine. Ehe, na sasa kipindi chote anakuhudumia nani masuala kwenda hospitalini, kurudi nyumbani na huduma zote kwa ujumla?
Kwa sasa hivi
Kipindi chote toka ulivyokuwa unaumwa mpaka leo hii.
nilivyokuwa naumwa kipindi kile,
Alikuwa anakuhudumia nani?
walinipeleka ndugu zangu, nyumba iliuzwa hiyo. Kiwanja changu hiki kiliuzwa kiwanja.
Ah, wewe uliuza ili utibiwe.
Kiliuzwa kiwanja, wasema hawana hela, basi kiwanja kawa kimeuzwa ile nitibiwe
Ili utibiwe. Kiliuzwa na nani?
na ndugu zangu.
Cha kwako yani. Kiwanja chako kiliuzwa na ndugu zako. Kiliuzwa shilingi ngapi?
Ili walisema milioni nani, milioni ngapi? Milioni 4 walisema.
Kilikuwa kikubwa sana.
Hicho hapo nyumba hiyo hapo ya pili kutoka hii ya pili walisema kimeuzwa milioni 4.
Ah. Kwa hiyo hizo milioni 4 ulikabidhiwa wewe.
Sijakabidhiwa
Kwa nini? Kiwanja ni cha nani?
mimi changu ndio kipindi hicho niko hospitali Muhimbili.
Kwa nini sasa hujakabidhiwa?
Wakawa wamesema walivyonileta hapa, wakasema kule wametoa milioni 1. Sikupata kitu.
Kwa hiyo hela zote zimeisha kule kule hospitalini wamesema.
Wanasema hela walitoa milioni 1, zingine sijui walifanya fanya nini sijui.
Kwa nini usiwaambie wakupe pesa zako? Kipindi hicho kwa nini hukuwaambia?
Kuambia wanipe pesa zangu.
Si umeuza kiwanja chako?
Mimi niliuliza na hata nikawa nawauliza kuhusu mtoto, kwa sababu nikasema sasa kama akifaulu itakuwaje? Ndo anamaliza darasa la 7. Sasa hela iko wapi? Oh, hela imeisha. Oh, hela imeisha. Sasa hapa
Aliyetoa ruhusa ya kuuzwa kiwanja ni nani?
waliotoa ruhusa ya kuuzwa ni mimi kutokana na kuumwa sana.
Sasa kwa nini?
Wakaniambia sina hela, hatuna hela ya kukupeleka hospitali. Nikaona mimi hali inazidi kuwa ngumu. Ikabidi mimi wakawa wanasema kama vipi, kama kiwanja chako si kikubwa, nyumba kiwanja chako kikubwa, labda uuze upate hela tukupeleke hospitali, kwa hela sisi hatuna. Nikasema basi uzeni ili nipeleke hospitali.
Lakini cha ajabu hujaona hata shilingi 100.
Mimi sijapewa hata shilingi 100 mkononi.
Aliyeuza ni nani yako?
Hapana, aliyouza ni mama, ni dada yangu, baba mmoja mama mmoja na kaka yangu.
Na wamekuacha hapa wakuhudumia wala wakusaidii chochote.
Wenyewe walisema hapa nibaki mimi na mtoto wangu. Kwa sababu gani? Mume wangu amekataa naye kukaa hapa.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yeye tulikuwa naye akaondoka, ambaye tulikuwa naye nyumbani huko, tukarudi, akaondoka akaenda kwao, yuko kusini huko, kusini Lindi.
Kaondoka kaenda wapi? Nyumbani wapi? Kusini wapi? Lindi.
Na yeye wakawa anasema
Siku zote ulikuwa unaishi naye hapa hapa.
nilikuwa naishi naye hapa hapa,
Na hii kiwanja na nyumba kila kitu ni mali ya mwanamke au ya mwanaume na mwanamke pamoja?
mimi ni mali yangu.
Huyo mwanaume alikuja kuishi kwako.
Huyo mwanaume alikuja, alikuwa anakaa kwangu.
Kwa hiyo yeye amekukuta ukiwa naye viwanja vyako na nyumba yako hii.
Mimi alinioa tukawa tunapanga mjini huko. Tulivyokuwa tunapanga hadi nimejifungua mimi, tukawa nyumba hii nikajenga, kwa sababu na mimi nilikuwa na kibarua barua changu, kwa tumejenga tukahamia huko.
Kwa hiyo maana yake pesa zilikuwa ni za kwako ulizonunua hichi kiwanja kipindi hicho.
Mimi kiwanja nimenunua kabla hata Hatujajuana na yeye kabisa.
Ah. Na ndio maana akaona bora arudi tu kwao.
Bado kabisa. Sasa nilivyokuwa nimetoka Muhimbili, wakawa wamesema abaki na mimi. Yeye akawa analalamika, anasema mimi nitabaki naye vipi bila hela, nitamhudumia vipi? Kwa sababu nitaenda kusema nihangaike, kwenda kuhangaika maisha, kutafuta nani hela.
Ambaye babake na Lailati huyo.
Hapa hamna mtu wa kubaki naye.
Eh.
Bora abaki hata ndugu mmoja, ili mimi niwe natoka hapa naenda kutafuta pesa, nikirudi najua nakuja kumhudumia mwanangu na mtoto wangu.
Mm. Mm.
Lakini sasa nitapobaki naye hamna hela hata senti 5.
Mm. Eh.
Sasa nitamhudumia vipi?
Mm. Mm.
Na wakati kama hivyo anaumwa, hela hamna.
Mhm. Mm.
Sasa hela si naona sijui ndio wenyewe walibaki nayo yote, sijui.
Ase. Pole sana.
Walikuwa wameniahidi hapa kusema wataniwekea bomba hapa, wakawa wananiambia tutaweka bomba, tutaweka umeme hapa kwenye nyumba yangu, na watanunulia sijui kibaskeli.
Bomba la nini? Ah, kwa zile pesa zako.
Sasa ndivyo kuja wakasema si tunakuacha hapa, tunakuacha wewe ubaki na mtoto wako.
Ambaye mtoto wake ni huyu hapo jamani. Kwa wale ambao mjamuona, mtoto wake ni huyu hapo, ni binti mdogo kabisa miaka 15.
Mtoto wako ndio huyu, ubaki na mtoto wako na jirani ndio ndugu zako.
Ehe. Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe ukibaki hapa,
Mhm.
kama utakuwa umelala hapa, kama mtu akipita utamwita umwambie nataka kitu fulani.
Mhm. Aha. Pole sana. Na haya yote ilifanyika mwaka gani mpaka ukauziwa nyumba yako akijaletwa kitu chochote? Ilikuwa ni mwaka gani?
Mimi ilikuwa ni mwaka, nina miaka sasa hivi nina miaka kama mingapi?
2019. Ndo haya yote yalitokea. Ah. Kwa mpaka sasa hivi mama yako na miaka mingapi yuko hospitalini? Nani yuko kitandani hapa? Mwaka wa 3. Hakuna msaada aina yoyote. Ase. Mama, nataka nijue sasa, si ndio? Kabla ya kwenda kwa binti yako atusimulie yote, nataka nijue.
Ndio.
Mwanao anaenda shule. Mwaka wa 3 sasa upo hapa kitandani. Baba yake je, anakujaga analeta huduma kama alivyosema?
Hajakanyaga.
Jumla hata simu hapatikanagi.
Hajakanyaga, na nilikuwa tunawasiliana kwa simu mwanzo kabisa, lakini mpaka sasa hivi hapigi simu, na simu ukipiga ana hapatikani. Na siku
Ase. Mlifunga ndoa kabisa?
ndoa kabisa tumefunga,
Kwa hiyo hapo sasa hivi ni mke wake, lakini ndio hivyo yeye hayupo tu.
ni mke wake hayupo, yani hamna matunzo ya mtoto wala hajakanyaga.
Mm.
Sasa mimi hapa nilivyokuwa naumwa ndio hivyo, nikapata tu donda kubwa sana lilikuwa,
Ase. Mm. Sasa hivi limepungua limeongezeka?
yani hadi hivi unanikuta kidogo ninaongea, nilikuwa siwezi kabisa. Ndio wakawa
Na mara mwisho kwenda hospitali ilikuwa ni lini?
mara ya mwisho wa kwenda hospitali, hapana, hospitali Muhimbili.
Ilikuwa ni lini? Popote tu ili mradi hospitali. Lini mara mwisho?
Hospitali palitokea kuna watu walivyoniona hali ya donda kubwa sana, na nilikuwa sijiwezi na chochote, ndio wakatokea kuna watu wale wa kusema wanakuja kunisaidia, ndio wakaja kuniona hapo.
Mm. Mm.
Walivyoniona wakasema donda kubwa sana hili, ndio ikabidi wakaenda kuongea hapo kuna hospitali hospitali kwa Huruma hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio wale hospitali ile manesi wale wakawa wamekuja kunisaidia,
Wakakusaidia na likapungua kubwa.
ndio wakawa wananitibu.
Mm.
Ndio hali sasa hivi donda limepungua.
Na kidonda hicho kimekutoka kwa sababu ya kulala kitandani muda mrefu.
Hapana, nilivyoanguka na kile kigari na taa ikawa hamna, na mwili ndio umeshachoka, umeuma, sijiwezi tena hapo.
Mm. Mm.
Ninasota sasa kwa sababu nilikuwa napiga magoti, naweza hata Kufanya hivi na hivi, alafu napanda kitandani mwenyewe nalala.
Mm. Mm.
Sasa nikawa siku hiyo nimeshindwa kabisa, kwa sababu nilianguka mara ya kwanza, mara ya pili.
Mm.
Nilivyokuja tena kwenda kuangalia taa, wakawa wameniwekea kisola. Kisola kile kikawa tena kimezimika. Kwa sababu basi vyombo viko
Sawa sawa. Na humu ndani mbona hakuna vyombo wala chochote? Kwa hiyo ukitaka kupika kila kitu mnapikia kule.
Kwa hiyo ndio nikajivuta sasa kusota.
Mm.
Sasa palikuwa na kapeti lina kimgongo kama hicho.
Mm.
Sasa zamani wakati ninatambaa sinapita tu hakiniumizi.
Mm.
Sasa nilivyoshindwa vile, ikabidi ndo nikawa giza sasa, hamna taa.
Mm.
Nikawa nimekisotea kile nimesota, kikawa kimeniumiza huko.
Ah.
Sasa wakati naenda narudi na asubuhi tena si ndo sijiwezi.
Mm.
Sio ndogo inatoka hapo hapo. Sasa kumbe pale mikojo ile inazidi kuruanisha pale.
Mm.
Maumivu nikawa nasikia, nikajua ni yale yale, na hapa nilipochuna tu kidogo. Kumbe ile mikojo inazidi kudodesha, pakawa donda kubwa. Sasa siku hiyo sijiwezi kabisa, ndo akaanza kunisafisha sasa mama.
Mama yako mzazi?
Huyu hapa Lailati mwanangu ndo namuitaga mama.
Mtoto wako? Ah, mtoto wako unamuita mama? Kwa nini?
Laila.
Kwa nini unamuita mama?
Mimi nimeshazoea mtoto wa kiume huwaga namuita tu nani baba, ama mtoto wa kike kama hivi namuita mama yangu.
Kwa nini unamuita mtoto wako mama?
Na mama yangu nimemuita sana kwa sababu ya huduma anayonipa.
Mm?
Basi ikabidi ndo nikaenda nasota. Sasa inabidi nisote na yeye anisaidie.
Mm.
Ninavyosota kumbe ndo nazidi huku kuchuna, na nikachuna kumbe na huku sasa.
Kulichubua. Ah.
Huku na huku paka sasa palikuwa madonda mengi sana.
Ase, pole sana.
Sasa walivyokuja kwanza kunihudumia ndio sasa hivi afadhali, nashukuru, na donda kidogo limepungua.
Mm. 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 Ase, Mungu atakubariki.
Sio kama vile. Amina.
Hospitali ulivyoenda walikwambia huduma zako ili uweze kutibiwa utakuwa na shilingi ngapi? Mwanzoni. Si ulienda hospitalini walikwambia huduma yako ni mazoezi tu ama huduma yako kuna tiba utakuwa na gharama fulani ya pesa ndio utibiwe?
Hospitali hapa ni mazoezi tu.
Mhm.
Kule hawanifanyii mazoezi.
Yaani nataka nijue, nisikize vizuri. Hospitali walikwambia ili upone popote tu, lakini hospitali walikwambia ili upone unatakiwa uwe na gharama gani ya matibabu?
Pale
Mm.
mimi kwa kweli pale mimi hajaniambia.
Aha. Na hakuna ufumbuzi wa tatizo lako kwamba ukatibiwa ukapona, hakuna.
Nikatibiwa nikapona
Eh.
kwa ili donda.
Yaani upone utembee, yani kila kitu tunachosemea sisi hapa.
Ufumbizi wa kusema nikatembee nikapone hamna.
Ah, hakuna. Hauwezi kupona tena.
Kupona tena mi kupona, yani nilifikiria unasema mtu wa kusema anisaidie ili nipone, si ndio?
Ndiyo. Eh.
Mimi si hajaniambia mtu huyo.
Ah, sawa, basi nisikize vizuri. Nataka nijue.
Ndio.
Uliambiwa ufanyaje hospitalini ili uweze kupona tatizo lako?
Hospitalini mimi siku zile waliniambia tu wawe wananipeleka kwenye mazoezi, nifanye mazoezi.
Mm. Ah, kwa maana yake hapa tiba yako ya kukuponesha ni mazoezi tu.
Waliniambia niwe naenda kwenye mazoezi, niwe napelekwa kwenye mazoezi.
Ah. Sawa sawa. Okay. Sawa, na huyu ndugu yako sasa, huyo dada yako aliouza vitu vyako vyote afu aje kupata shilingi 100 yuko wapi?
Waliobaki nani, waliouza kiwanja changu, mmoja yupo Chanika, wapo Chanika.
Waliouza kiwanja chako wako wapi? Eh, wapo wapi? Wote.
Mimi na wadada watatu tu,
Waliouza mimi nasemea. Mimi nataka aliouza yule.
na wadada
Yuko wapi? Mm. Kaka na dada wale waliouza wako wapi?
waliouza mmoja yuko bondeni hapo
Mhm.
na wawili wako nani, mmoja yuko Yombo, mwingine yuko Chanika.
Mm. Sawa basi, hapo nishakuelewa. Na namba zao pia unazo?
Namba zao sina sasa hivi, mimi sina hata simu, sina.
Au una simu? Basi pole sana. Haya, chukua mic hiyo mdogo wangu. Chukua mic hiyo.
Mtazamaji, nadhani umesikiliza yote ambayo ameongea huyu mama, ingawa kuna wakati anajichanganya, ila mimi najua na kwa sababu ni ya afya yake na mazingira yake yote anayopitia. Labda sasa tuendelee kuzungumza kwa kina zaidi na binti. Binti, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Unasema unaitwa nani?
Lailati Mohamed Abdalla.
Lailati nani? Mohamed nani? Kwa Lailati Mohamed Abdallah, si ndio? Una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 15.
Una miaka 13?
15.
Miaka 15?
Mm.
Ah, sawa, tazama ukugeukia kwenye kamera. Tazama vizuri hapo. Ehe. Lailati, huyu hapo si ni mama yako?
Eh.
Aha, unajua tatizo lake ni nini mpaka amekuwa hivyo?
Tatizo lake ameparalyze miguu.
Ameparalyze miguu.
Eh.
Kuanzia wapi hadi wapi?
Kuanzia kiunoni mpaka miguuni.
Ndo kaparalyze.
Eh.
Alikwambia nani?
Alienda hospitali wakampima, akamwambia huku ana stroke.
Ah.
Eh.
Kwa maana yake hapo miguu haiwezi hata kuitikisa.
Kuitikisa ukiigusa anasikia. Mara kwanza alikuwa asikia, alivyopelekwa Muhimbili baadaye wakamtibu akawa anasikia, hata mtu akimshika anasikia.
Ah.
Eh.
Ase. Na sababu ya kuwa hivyo ilikuwa ni nini? Nini kilisababisha akawa hivyo akaparalyze?
Yeye alisema alikuwa anajisikia vibaya, anajisikia huku mgongoni panauma, baadaye miguu ikakosa nguvu ndo akakosa kutembea.
Kabisa.
Mm.
Kipindi hicho mlikuwa mnakaa wewe na baba yako na wengine wote au?
Eh.
Ah. Sawa. Hem, tusimulie. Wewe unasoma, si ndio?
Eh.
Unawezaje kumhudumia mama yako aliyekuwa unaenda shuleni?
Na nampikia kama chai nampikia kabisa, kama vitafunio asubuhi namwekea, afu ndo naenda shule.
Ah, kwa hiyo unampikia kabisa, unamwekea vitafunio ndo unaenda shuleni.
Eh. Eh.
Hiyo inakuwaga ni saa ngapi?
Kama kupika naweza nikapika ubwabwa usiku na chai nikaipika usiku, baadaye ikifika asubuhi nampashia afu namwachia hapo imemtengea.
Na usiku waga mnawashaga nini? Maana humu hata pia umeme hakuna. Waga mnawashaga vitu gani?
Tunawashaga taa la ndio nani mataa ya mchina.
Aha. Okay, jiko la mchina liko wapi? Ndipo kule.
Eh.
Aha, kwa hiyo unakuwaga unaweka mafuta, unawasha, unampikia mamako.
Eh. Eh.
Ah, na mnakuwaga usiku mpo wawili tu.
Eh.
Wewe unalalaga wapi?
Mimi nalala hapa.
Aha, hapa pana polala mama na wewe ndo unalala naye.
Eh.
Na mara nyingi mkiwa mmekaa hapo wewe na mama yako, mnakuwa mnazungumza kitu gani, mnapiga stori za waje? Kama usiku labda mmeamua kukaa mnataka mpige story, waga mnazungumzaga nini na mama?
Eh? Mimi nazungumza
Hujanielewa? Yaani nasema hivi, usiku mkiwa mmekaa na mama, mmeshakula, mmeshiba, mmelala, mnautafuta usingizi. Waga mnapigaga stori za aina gani?
hadithi
Hadithi kama zipi?
kama za visa,
Anakusimulia mama yako au ndo unamsimulia?
mama anisimulia.
Ah. Isha kutokea siku labda umekaa na mama yako usiku akawa analia, anateseka, anapata maumivu makali?
Eh.
Inatokea?
Eh.
Ilikuwaje? Mtu simulia hata tatizo moja lilivyotokea usiku.
Donda hilo saa ingine linakuwa linamuuma, donda lilikuwa linamuuma.
Eh. Eh.
Eh, wakati mwingine miguu inajikunja. Eh, inamuuma.
Aha. Kwa miguu ikiwa inamuuma sasa anaanza kuambia anapata maumivu.
Eh.
Wewe unafanyaje sasa?
Huwa namnyosha nyosha miguu.
Usiku. Saa zingine
Eh, hata usiku yani miguu ile nainyoosha na mafuta
Hiyo ni kila siku au mara moja moja?
kila siku.
Lazima ufanye hivyo.
Eh.
Mara nyingi inakuwaga usiku wa saa ngapi?
Usiku wa saa 2 kama inamuuma wakati mwingine, saa ingine imejikunja nainyoosha tu, baadaye anakuwa yuko vizuri.
Eh.
Eh.
Unamhurumia sana mamako.
Eh.
Kuna wakati pia unalia kwa uchungu kwa sababu ya hali ya mamako.
Eh.
Kweli?
Kweli.
Inakuwaje siku hiyo?
Nakuwa najisikia vibaya na mimi nataka mamangu atembee.
Eh.
Eh.
Ase. Na labda sasa nijue na masuala ya kumsafisha, kumhudumia, sababu hajiwezi chochote.
Eh.
Kuna haja kubwa, haja ndogo, kumfulia nguo, kumbadilisha nguo, kumsafisha na huduma zote. Anayefanya ni nani?
Mimi hapa.
Kila kitu.
Eh.
Kweli?
Eh.
Mama akuzidi nguvu.
Ah, nishazoea.
Kwa hiyo unahangaika mwenyewe kila kitu.
Eh.
Na wala hujawahi kukata tamaa.
Ah.
Hata kuchoka hujawahi.
Sijawahi kuchoka.
Kabisa. Na hautegemei kuchoka kesho wala kesho kutwa.
Eh.
Kweli?
Kwa nini unafanya hivyo vote?
Kwa sababu nataka mamangu apone.
Na kwa sababu pia unampenda. Hakuna mama zaidi ya huyu. Hongera bwana.
Asante.
Mazingira yako yanasikitisha sana mdogo wangu, na namna ambavyo mnaishi inasikitisha sana, si ndio eh? Umeshakwenda sehemu gani na sehemu gani kwa ajili ya kupambana juu ya kumsaidia mama yako? Kwenda labda wewe kama wewe ukasema ngoja niende tena kaongea na mwalimu, waende sehemu za serikali za mitaa tusaidie, au niende sehemu fulani. Ushakwenda wapi na wapi?
Kwa kwenda kwa mwalimu mimi nilimwambia tu mamangu anaumwa, kwa sababu wakati mwingine nilikuwa nachelewa shule. Nikamwambia mamangu anaumwa, kwa hiyo nikichelewa msinipige kwa sababu nakuwa namhudumia.
Na wakasemaje?
Wakasema haya, wanajua shuleni.
Walikuja? Shule nzima wanajua?
Walimu wanajua.
Wewe muda wa kwenda shuleni aga saa ngapi?
Saa ingine nikichelewa saa 3. Saa ingine nikiwa ndo saa 2. Saa ingine nikiwa kabisa ndo saa 1, lakini naelekea saa 2.
Kuna siku zingine unaacha kwenda shuleni kwa sababu ya kuona hali ya mamako sio nzuri?
Kuna kipindi vile ilikuwa naumwa, hali ilikuwa mbaya, nilikuwa sijaenda shule.
Hujaenda shule kama muda gani?
Siku 2.
Haukuenda. Lakini pia wewe unapenda pia kusoma, si ndio? Na unaamini elimu ni mkombozi wa maisha yako. Unataka uwe nani kupitia elimu yako?
Nataka niwe dokta.
Dokta. Kwa nini daktari? Kwa nini unataka kuwa daktari?
Kwa sababu nataka baadaye nimsaidie mama yangu.
Na unaamini atakuwa kwenye hali hii hapa mpaka pale ambapo utakuwa dokta ili umsaidie mamako?
Mimi nilikuwa naomba mnisaidie mamangu, muendelee kumhudumia mpaka apone atembee.
Aha. Na hivi hamna kitanda eh?
Kitanda ndo hiki na kuna kingine kilikuwa kimeisha ndo tukaletewa hiki.
Yaani kitanda hamna, hili ni godoro sio kitanda.
Kitanda tulikitoa.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kupanda mama alikuwa hawezi.
Ila kipo. Okay. Kwa hiyo mnapitia nyakati ngumu sana. Sasa wewe unasoma na ni binti mdogo. Hela za matumizi za shule nani za nyumbani unatolea wapi kumhudumia mamako kila siku?
Hapo tulikuwa kuna watu walitusaidia kutuvutia bomba.
Bomba la nini?
Bomba pale kwa bibi alitusaidia kuvuta bomba. Ndio tukawa watu wanakuja kuchota wanapata hela.
Wapi hapo?
Pale kwa bibi mbele pale. Ndio watu walitusaidia wakatuvutia pale kwa bibi. Baadaye watu hapa wanakujaga kuchota maji ndio tunapata hela.
Wanachotea wapi? Mbona sioni bomba?
Bomba hilo hapo.
Hili ndo la kwenu. Kwa hiyo watu wanachota maji hapa. Kwa hiyo mnauzaga maji.
Na hizo sabuni hizo tunauza.
Sasa kwa mfano umeenda shuleni, mama yako nani anayeuza sabuni hizi?
Watu wanakuja hapo, si washajua kama mama atembea, wanamletea hela hapo.
Kwa hiyo anafika tu anamwambia hata kama amelala wanamwamsha.
Kama amelala wanamwekea hapo, baadaye akiamka anaikuta hela yake.
Haujai kukuta sabuni zimepungua afu hela hakuna? Watu hawaibi. Kweli? Na umeacha mlango hivi kwa sababu tu mama auze sabuni hapo.
Na apate kuona kule watu wanavyopita pita.
Kidogo achangamke. Ase. Da, hatari sana. Okay. Na hii sabuni, huu mtaji, huu mfumo wa kuuza sabuni alianzisha nani?
Nianzisha mimi.
Wewe tu kwa mawazo yako. Ilikuwaje kwaje sikio kama kuanzisha hii biashara?
Walituletea kiroba cha sabuni. Sasa ilikuwa hali ngumu, ndugu zake mama walikuwa wametuacha. Afu kuna kiroba hivyo walinunua ndo akatuwekea hapo. Ndo tukaanza kukiuza, tunafunga sabuni tunauza, baadaye ndo tukapata hela tukaenda kununua ingine, ndo tukaanzisha mtaji wa kuuza sabuni.
Na wateja ni wengi sana wananunuaga. Kweli? Kwa siku unaweza kufunga shilingi ngapi labda faida ukiuza sabuni?
Kuna wakati mwingine tulikuwa tunauza, lakini kwa siku hizi za kati hatuuzi.
Kabisa.
Saa nyingine anakuja mtu mmoja basi.
Kwa nini inakuwa hivyo? Au watu wampungua pungua hapa mtaani? Hajapungua. Kwa hiyo maana yake maisha yenu nyinyi mnakula kwa sababu ya sabuni pamoja na maji. Kwa siku maji mnaweza mkauza shilingi ngapi kwa makadirio ya chini, kiwango cha chini cha kawaida? Kwamba hata ikishuka chini sana inakuwa kiwango fulani. Shilingi ngapi?
Tunaweza tukauza 2000, hapo ndo tumeuza.
Sana. Mkiuza kawaida?
Kawaida inaanzia 1000.
Kwa hiyo chakula chenu kile ambacho mnaona mmekula chakula kizuri kuliko vyote kwa siku ni chakula kipi? Yaani hicho sasa ndio umesema leo hii ndio tumekula chakula chenye uafadhali kwenu. Chakula gani?
Kama ubwabwa
Na nini?
na nyama.
Aha. Hapo ndio mmekula vizuri siku hiyo. Hicho ni chakula kizuri kwa watu wote, hata sio wenyewe. Swala la ubwabwa ni jambo nyeti, si ndio? Hakuna binadamu anaona ubwabwa mbaya. Afu na nyama ni mboga fulani ambaye ni maalumu dunia nzima. Kwa hiyo watu wote tunapenda. Tunawasikitikia sana kwa maisha na mateso mnayopitia. Kwa nini madirisha yako wazi hivi? Hamjaweka hata mapazia wala chochote? Kwa nini?
Pazia hatuna.
Kwa kumbe sababu sio hewa, ni sababu mapazia hamna.
Mapazia hamna.
Na changamoto kubwa ambazo mnapitia ni zipi? Tutajie changamoto zote. Natamani watu wawasaidie nini na nini na nini. Taja vyote. Kila mtu ambaye kutazama hapa atawasaidia. Anza kwanza kuhusiana na mama yako, asaidiwe nini na nini na nini, alafu uje na mazingira yenu nini na nini na nini, na wewe mwanafunzi nini na nini na nini. Taja vyote.
Kwa mama yangu naomba msaidie kwanza kwenye donda hilo kwanza lipone, alafu msaidie tena kama kuna uwezekano ungemsaidia mamangu aweze kutembea. Alafu kingine mtuwekee umeme, kingine mtuwekee tenki letu wenyewe, tenki la bomba tunagawa maji wenyewe. Alafu cha tatu naomba kama kuna uwezekano mtujengee nyumba, yaani nyumba iwe kubwa
Ipi? Iwe kubwa.
na mafremu nje.
Unataka wewe unapangisha hapa eh? Okay. Tumekusikiliza. Watu wameshakusikiliza wenyewe, sasa ndo wataangalia uwezo wao upo wapi. Kama wataweza kukuhudumia kwenye swala la mama, kwa sababu swala la mama hatujui kama
Alafu kuna swala la shuleni, madaftari, uniform za shule, begi, viatu, nisaidie na vitabu vya shule, na kingine basi vimeisha.
Kingine kipi? Taja tu vyote.
Kingine kama mkiniwekea umeme mninunulie pasi la umeme.
Pasi, Ya kupasia nguo. Ile sio kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ameshafunga zile wiring za umeme.
Bado.
Ile ametoboa toboa tu hizi.
Walidanganya hapo wakasema wanatoboa wataweka umeme hawajaweka.
Walisitisha wenye nini? Naona hapo amekaeka tu madudu. Lakini kwani hapa nguzo ziko karibu?
Nguzo hapo, nguzo haina ndio mpaka waweke nguzo ingine hapo. Kwa sababu kule waya hapo kwenye nyumba katika kwenye nyumba ya mtu.
Sawa, mimi nimekusikia vizuri. Sasa swala la kupokea pesa linakuwaje? Nanyi hamna simu.
Nilikuwa tunaomba mtununulie simu.
Tuwanunulie simu. Sawa. So kwa kuwa hakuna simu, alafu ni muhimu pia watu waweze kuchangia chochote kitu. Tutaangalia njia mbadala ya nyinyi kuweza kusanyia pesa teni. Tukishapata hicho kiwango chochote tutawaletea, si ndio? Alafu tutawanunulia na simu, utaendelea kuchangiwa zaidi na zaidi na zaidi. Sawa eh?
Asante.
Ehe, tutafanya hivyo ili mradi masuala yote yakae sawa. Mama, kuwa na amani bwana. Mtoto wako kataja vile ambavyo ni kero kwake. Sisi tutajitahidi kwa uwezo wetu na watazamaji wetu jinsi watakavyoguswa ndivyo watakavyowasaidia. Sawa eh? Eka hapo, mpe mama mic. Mwekee pale mama. Ehe.
Na mimi nilikuwa naomba niongezee mengine kama alivyosema kwenye masuala hayo ya kuhusu nani umeme, pia hata vitu vingine ningepata hata na friji ingeweza kunisaidia. Angeweza akija hapa labda wakati mwingine anafunga mabarafu anaweka hapo
Hivi kwa mfano ukianza kufunga mabarafu utapata wateja eh?
anauza. Kwa sababu yani ninapokuwa chini hapa unatamani kila kitu kama hicho ukifanya, ili labda unaweza ukapata chochote kitu.
Hapo kio. Wateja pia wapo huku mkisema mnafunga barafu.
Tukiwa nayo ndo tutajaribu hivyo hivyo ili tu.
Kwa nini msijue kwanza mzunguko wa watu ili mkifanya mfanye kwa hakika kuliko tukapoteza pesa?
Na ukiangalia kama kwenye friji, kwa manufaa yangu, kwa mimi mwenyewe itanisaidia kwa sababu mimi hapa nilipo naambiwa ninywe juisi.
Ah. Ah.
Ninywe juisi matunda. Sasa unaweza hata mtu akakupa matunda akasema ngoja nimpelekee matunda.
Mm.
Matunda akikaa sana yanaoza. Lakini kama nakuwa na friji, labda nakuwa na blender na umeme wangu, atansagia nitakuwa nakunywa juisi.
Mm. Vipi kuhusiana na afya yako kwanza? Kwa nini tusianze swala la kiafya ili baada ya hapo mengine yaendelee?
Mimi swala la kiafya napenda sana, tena nashukuru sana kwa ujio wenu.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Mimi hata leo naomba Mwenyezi Mungu ikiwezekana iwezekane ili na mimi naomba nisimame niendelee na mambo yangu.
Eh. Basi cha kufanya kitu kimoja, sawa eh? Cha kufanya kitu kimoja kabla hivyo vyote haya hizo vitu vingine ni vya ziada tu. Sijui masuala ya umeme, sijui nini nini ni vya ziada.
Kabisa kabisa.
Si ndio? Jambo ambalo limetuleta hapa sisi ni mazingira yako ya kula wewe pamoja na mtoto wako na masuala mengineyo, kwamba nini kiendelee kwa ajili ya mtoto wako wakati anasoma, wewe unaendeleaje. So tunachokitazama hapa ni kuja kuangalia swala lako la afya, si ndio?
Mimi nashukuru.
Kabla ya mafremu hayo kujenga na mavitu vitu yote ambayo wenyewe mnayataka, si ndio? Aha, kwa hiyo cha kwanza tutakachoanza nacho ni masuala ya afya, chakula cha kutosha hapa, lakini pia na masuala ya binti yako kuweza kwenda shuleni na kurudi kila siku kwa wakati.
Ndio.
Tutajitahidi kwenye engo hiyo. Kwa hiyo masuala ya afya yatafanyika, masuala ya vyakula vitaletwa, sijui vitu hivi kama sijui labda unasema ile godoro limekaa vibaya, litafutwe linginewe, tutapambana kwa uwezo wetu, tutaleta masuala ya nguo nguo nini, mashuka, vitu vyote vitaletwa, mapazia yataletwa hapa, si ndio?
Masuala ya nguo kama unavyoona.
Baada ya hapo sasa tukishaona hali yako inaendelea vizuri upande wa afya, tunaangalia sasa kama ndo kibaiskeli utaweza kukaa, kinatafutwa hivyo hivyo taratibu taratibu. Tukiona umeshakaa sawa, tutatafuta tanki hapa, litawekwa kwa sababu maji yapo tayari, litawekwa pale, litajengewa sehemu yake, litawekwa, utakuwa unatumia hapo. Tukishamaliza hapo, tunafunga umeme hivyo hivyo. Tukishamaliza umeme, tunajichanga, tunaangalia wakati wewe unaendeleaje. Tukiona hali yako inaendelea vizuri, kama hizo frame mwanao alikuwa anataka zinafanyika, kila kitu kitakwenda sawa. Lakini tutaanza kwanza na swala la afya yako, chakula chenu na mazingira yenu kwa ujumla kwanza. Mengineyo yataendelea taratibu, sawa?
Na nilikuwa nasema hivi kuhusu bomba hilo, si unasema kwa bomba hilo?
Mm. Ehe.
Bomba hilo wakati mwingine inakuwa pia ni changamoto kwangu. Kwa sababu gani changamoto?
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu hilo si walinichangia changia ndo wakawa wamenivutia.
Mm.
Kwa hiyo hilo hapa naweza kama hivyo unauza uza, unauza yani kama hivyo sila mtu. Kwa hiyo inabidi
Inabidi? Bili lazima ulipie.
bili ulipie, umpe bili. Sasa ile bili kutokana na kama unavyoona biashara yenyewe. Sasa wakati mwingine kule maji
Yaani bili ni lazima mamangu, huwezi kuiruka kwa sababu hakuna maji ya bure. Ehe. Serikali imeweka mfumo wa kusambaza maji kwenye majumba yetu, lakini kwa kuyalipia kiwango kidogo cha pesa ambacho hakiwezi kukufanya ukashindwa kulipia. Gharama zake ikiwa kubwa sana 4,000, 3,000, ndo gharama hizo. Kama ndo nauza labda 10,000, elfu ngapi, ambaye ni kwa mwezi. Kwa hiyo ndani ya mwezi mzima huwezi kukosa shilingi 10,000 ya mwanzo ukalipa kama maji unayatumia. Kwa hiyo bili ni lazima, wala hata sio swala la kuzungumzia hapa.
Sasa hili la hili inakuwa ni tofauti kwa sababu si kwa mtu ametuvutia, ni mtu ametuvutia. Kwa hiyo hapo anaweza kuleta bili yake, anakuambia na 25, 26, 30,000, 37.
Ah, nimekuelewa.
Sasa siku ni kuzitoa inakuwa ni ngumu sana. Sasa ndo najibu mtu mimi nilitaka la kwangu kwa sababu hilo 30,000 nakuwa nazitoa wapi?
Nimeshakuelewa. Kwa hiyo ulikuwa unataka ulitoe hili. Utafute la kwako. Ah.
Kwa hiyo unakuwa hadi unabana, kikipatikana kidogo mtu akikupa ndo unaongezea pale unamlipa yeye.
Sawa. Nimeshakuelewa. Kwa hiyo kumbe unataka litoke moja kwa moja huko ambapo wanaanzia maji huko ya Dawasco yanakuja kwako, si ndio?
Nilikuwa
Sio hili litoke kwa mtu. Hili kumbe limetoka kwa mtu.
nilikuwa
Ah, ni kama vile katoa kwake kakuletea ili upate maji kupitia nani mita yake kule. Sio wewe kama wewe unajitegemea.
sio mimi.
Nishakuelewa. Nimeshakuelewa kwa hilo. Nadhani tumeshaelewana. Sisi tuseme tu Leo hii tunaishia hapa.
Ndio.
Nadhani ndugu zetu akishaona muda wowote, kama si kesho, kesho kutwa tukija hapa tutakuja na kianzio chochote ambacho kitakuwa kimeshapatikana, sawa? Ehe, lakini pia kuhusiana na binti masuala yote yatakaa sawa mdogo wangu, sawa? Wewe kuwa na amani.
Na kina kama hivyo unavyosema vitanda, labda angewafungulia humo ndani kwanza ukaona kitanda chenyewe.
Huko pote uzuri si mnalala, tunaangalia vitu vya msingi mama.
Mi vitu vya msingi ni kama hicho cha afya ulichoniambia.
Aya, sawa. Kwa hiyo tutasimama hapo.
Natamani sana niinuke hata leo.
Hamna shida. Tumerusha leo, tumefuata kwa ajili ya kuja kuwaonyesha ndugu zetu.
Natamani.
Kwa baada ya hapo wenyewe kwa nafasi yao watachanga na masuala yote yatakaa sawa, si ndio?
Nashukuru.
Aya, sawa.
Najua mwanangu atasoma vizuri.
Mtazamaji wa Maximum TV. Sawa sawa. Mtazamaji wa
Napigania mwanangu asome vizuri.
okay.
Napigania mwanangu asome vizuri.
Sawa mamangu, sija.
Msaidieni asome vizuri.
Hamna shaka.
Nisaidieni.
Hamna shaka. Hamna shaka. Kila kitu kitakuwa kipo sawa. Hamna shaka. Kuwa na amani mama, pole. Pole mama, pole pole sana. Mtazamaji, familia hii inasikitisha sana juu ya ile hali ambayo inapitia, lakini nahisi kwa leo hii tutaishia hapa. Mengi zaidi tutakuja kukuletea. Ni kuombe tu kupitia namba ambazo zimewekwa hapo tuweze kupata mchango kupitia kwenu nyinyi ili tujue namna gani tunaweza kuisaidia hii familia. Nadhani hilo ndo jambo la msingi zaidi kuweza kulifanya. Hicho ndicho ambacho mimi nadhani cha msingi zaidi. Tufanye hivyo kwa ajili ya familia hii, tufanye hivyo kwa ajili ya watu wote, ili mradi tu masuala mengine yaendelee kama kawaida. Nadhani hilo ndo jambo la msingi ambalo litasaidia hii familia. Nadhani ndo jambo la msingi ambalo litasaidia hii familia. Yes. Nadhani unaona mama akiwa na mtoto wake, mama akiwa anapata mateso ya maumivu makali juu ya hali anayopitia, lakini pia akiwa na binti yake, binti yake akiwa anamwangalia kwa huzuni zaidi juu ya yale mateso ambayo anapitia. Mpaka sasa hivi hapa sidhani kama kuna kinachoendelea juu ya masuala ya chakula na kila kitu. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Mtazamaji wa Maximum TV, nadhani sasa umeshaisikiliza hii familia. Wametaja vitu vingi kwa sababu wanatamani vyote kuwa navyo, wala si tamaa. Lakini wana wish kama kungekuwa kuna uwezekano vyote ambavyo wanatamani kuwa navyo wawe navyo. Na ndio maana umesikia mtoto ametaja vyake, lakini mama pia akakazia vya kwake. Mimi nachotaka kuwaomba sasa, tuangalie namna ya kuweza kuisaidia hii familia. Ili swala pia mimi nitalifuatilia na nitalisimamia kwa 100% ili mradi tu kukamilisha kila ambacho kinahusiana na haya mazingira ambayo yanaendelea kwenye hii familia. Imagine ndugu kwa ndugu, damu moja, kaka na dada wamemdhulumu ndugu yao, wameuza eneo lake, lakini hawajampa pesa kwa sababu tu ya kupitia mateso yake, na sasa anateseka, anaugulia akiwa peke yake hapa. Lakini baba pia wa binti huyu hapa pamoja na mume wa huyu mama hayupo, ameondoka, ametelekeza familia. Na haya yote ni kwa sababu tu ya nyakati ngumu ya huyu mama anayepitia. Mama anamuita mtoto wake mama yangu kwa sababu anaona ndo faraja ya pekee ambayo ameibakiza, na mtoto wake amebarikiwa, maskini ya Mungu, ana miaka 15 kuingia 16 sasa, lakini anahakikisha huduma zote za mama zinafanyika ipasavyo bila vitu vya kinga vyovyote, lakini anamuosha mama yake, anamsafisha na anamfanyia huduma zote kama binadamu wa kawaida anavyotakiwa kufanyiwa. Lakini muda huo huo anatoka anaenda shuleni na akirudi anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Kwa muda mfupi tu nimemsoma huyu mtoto kutokana na maisha ambayo ameyaishi kwa miaka 3 sasa. Anatamani awe na bomba kubwa, tanki kubwa la maji, lakini pia na bomba lao ambalo litaweza kuwafanya wakawa wanauza maji wapate kula kila siku. Lakini pia wanatamani wawekewe frame kwa ajili ya kuweza kuweka sehemu za biashara, wao wanachukua nani amkodi, si ndio, kupangisha vyumba ili mradi tu maisha yao yaendelee. Lakini pia cha tatu, wanatamani kuwa na friji wauze hata barafu, pachangamke kidogo nyumbani, ili hata kama mama akiwa bado yuko kitandani, masuala mengine yote yanaendelea kama kawaida. Tumhurumie huyu binti kwa ajili ya mama yake. Ni mdogo sana ukimtazama, hajui chochote, maskini ya Mungu. Nimemtoa shuleni, amekuja huku kwa sababu tu Ya hali ya mama yake. Ameacha masomo, kuna wakati anakuwa distracted kidogo kutokana na hali ambayo anapitia mama yake, lakini kwa sababu Mungu kamwandikia mama yake ndo fungu lake na mateso anayopitia mama yake yeye ndo atamuhusu, basi ameshakaza roki, ana mke na anapambana kwa ajili ya kuweza kumhudumia mama yake. Mimi nachotaka kukuomba, chukua hiyo namba ambayo nimeiweka hapo chini, weka salio lako lolote na Mungu atakubariki. Tilia chochote ulichokuwa nacho, ukiwa na 10,000, 20,000, laki, 200,000, fanya hivyo. Pindi utakapoweka chochote hapo, na sisi tutakuja hapa kukuwekea mrejesho wa kile kilichopatikana na nini cha kuanza nacho. Natamani tufanye kitu kimoja, tuwatafutie baiskeli kwa ajili ya mama huyu, lakini pia tumpeleke hospitalini akaangaliwe kama kuna uwezekano wa kupewa huduma ili aweze kupata hatua kidogo, sababu tumeambiwa kwamba mwanzoni hakuweza kabisa kutikisa hata viungo vyake, lakini pia hata ukimgusa hahisi chochote, lakini sasa hivi ukimshika, ukimgusa sehemu za viungo vya chini anahisi, maana yake kuna uwezekano anazidi kurecover, anazidi kukaa sawa taratibu kwa taratibu. Tufanye hivyo kwa ajili ya kumsaidia huyu mama, tufanye hivyo kwa ajili ya kumwokoa huyu mtoto. Tutengeneze ndoto za huyu binti vizuri kabisa, aweze kusoma vizuri, asiwe na stress, aweze kuangalia kwamba sasa hivi nasoma. Kukiwa kuna maji hapa, kukiwa kuna barafu hapa, kukiwa kuna umeme hapa, na hakika huyu binti atasoma kwa sababu anaamini hata kama mimi niko shuleni, kule nyumbani kuna barafu zimefungwa, maji yanauzwa nje, lakini pia na sabuni zinauzwa, kwa hiyo hawawezi kukosa pesa. Akirudi anajua ni kufika na kupika, maisha mengine yanaendelea. Mama hana mtoto zaidi ya huyu na mtoto hana mama zaidi ya huyu. Tuwasaidie, maana kumbuka, unapokuwa unamsaidia mtu yeyote yule anayepitia mazingira magumu, moja kwa moja unaifanya kazi ya Mungu, na Mungu atakulipa vikubwa zaidi ya hicho ambacho mkitoa. Barikiwe wewe na watu wote ambao mtakuwa mpo tayari kuweza kuisaidia familia hii. Ni kwa ajili ya watu wote kutoka kona zote za dunia, haijalishi Mchina, Nigeria, Mwafrika wa Tanzania hapa, lakini pia Kenya, Uganda na mataifa mengine yote, USA, wapi Canada na sehemu zingine zote. Fanyeni mchango kwa ajili ya hii familia na Mungu atawabariki. Tumeweka namba hapo na jina hapo, chukueni hiyo namba, weka chochote, utakuwa umebarikiwa sana juu ya hii familia. Tupo pamoja kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunagusa kila jamii na kutatua baadhi ya changamoto, maana watu ni wengi na tunaamini hatuwezi kuwamaliza, lakini kwa pumzi zetu na nafasi zetu tutahakikisha tunafika na kugusa familia zote zenye mazingira magumu. Mimi ni Zahir Hussein, behind the camera kuna Fabian Kisaka. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Till next time.